Tumezoea kupata motivation kutoka kwa motivation speakers na watu ambao wako serious katika maisha yao, na tumejijengea kasumba ya kwamba tunaamini zaidi kwamba wale watu ambao wako serious na maisha yao hawana jokes, wapo serious kwenye social network zao, wanaposti habari muhimu, wanaposti habari za serious. Ndio watu ambao wakitushauri basi watatushauri vitu vya msingi sana, na imekuwa ngarabu sana kwa msanii au mtu anayefanya sanaa kutoa motivation na watu wakachukulia serious. That's because wanaona mtu anafanya sanaa, so huenda yupo tu katika harakati zake za sanaa yake. Kupitia Instagram ya msanii Whozu ambaye amezoeleka kwa vituko, amezoeleka kwa comedy, na hata kabla ya kufanya mziki serious wote tulimfahamu katika zile comedy ambazo amekuwa akizifanya, na hata katika mziki ambao sasa hivi anafanya kuna baadhi ya miziki yake anaweka ama ana add comedy kwenye hizo kazi zake za music. Sasa Whozu amekuja na jambo ambalo limekuwa kama motivation kwa wale wanaume wote ambao wamezaliwa ama wanaume ambao kwa sasa hivi wanaitwa mababa. Whozu ameposti video clip inayomuonyesha baby mama wake Cappuccino Tunda akiwa na mtoto wake Lola na kuandika caption inasomeka kama ifuatavyo: mwanamke anafanya sacrifice kubwa sana kwenye maisha yake. Ikifika point ya kukuzalia na kukulelea mtoto wako, asee, muheshimu sana, mjali na mlinde. Akamtagi Cappuccino Tunda na akamtagi mwanae Sheis Lola na akaandika hamwezi teseka nikiwepo, labda nife. Akaweka emoji ya kopa kisha akaendelea, akaweka note kisha akaandika maana angeweza kunywa pitu na hamna kitu ningeambulia. So hii imekuwa kama message kwa wale wanaume wote ambao kwa sasa wanaitwa mababa, kuheshimu wanawake ambao wamewazalia na wamewafanya waitwe baba kwa sahi, kwa maana wangeweza ama hao wanawake zao wangeweza kunywa pitu na wasingeambulia kitu chochote. Comment yako ni ipi kwa hiki ambacho amekiandika Whozu? Na hii ni E-Trending ya Rick Media.